Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kushare na nyinyi namna gani ambavyo tunaweza tukatumia program yetu ya coaching, hasa kwa sababu hatuna LMS, tunaweza kutumia Google Drive kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuweza kushare file na kuinteract na walimu. Nice Tanzania tumetengeneza files za walimu kwa kila shule. Kama ambavyo unaona katika skrini yangu, kila shule tumeitengenezea faili lake na tutawapa consultant access ya hili folder. Kwa hiyo tutaomba kila consultant ataangalia kwenye shared tracker ambayo tumeshare, ambayo inaonyesha kwamba yeye atafanya coaching kwa shule ipi, na tutaomba kila mmoja akifika kwenye shule husika afungue faili la shule, mfano kama hivi, kama Ilala Islamic, afungue, atakutana na faili limeandikwa Ilala Teachers Evidence. Akilifungua hili faili la Ilala Teachers Evidence, litakuwa ndani lina faili la kila mwalimu, ambapo tunaomba kila consultant afanye utaratibu ufuatao. Azingatie kwamba ana walimu wangapi. Atakuja humu ndani kuna mafaili 40. Kwa hiyo kama idadi ya shule yetu ina walimu 25, tunaomba udelete mafaili ambayo yamezidi. Lakini kama kuna lakini fanya baada ya kuwa umeshampa kila mwalimu faili lake. Kwa hiyo basi tumeshatengeneza haya mafaili humu ndani. Kwa hiyo tutakachoomba, tunaomba kila consultancy aweze kurename. Kwa mfano mwalimu wa kwanza uta right click, utakuja hapa kuna sehemu imeandikwa rename. Narudia tena, ukiingia kwenye faili kama hivi, una right click, utakuja hapa kuna sehemu imeandikwa rename, uta click, alafu itakwambia name of the teacher, name of the teacher, evidence of coaching session. Kwa hiyo unachokifanya uta click hapa, utaandika lile jina la yule mwalimu. Kwa mfano let's say labda mwalimu labda Asia Ramadhani. Ramadhani, hili ni jina la mfano. Ramadhani utaandika hapo. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza okay. Kwa hiyo hili faili litabadilika jina, litasomeka Asia Ramadhani. Na kitu ambacho utatakiwa kuweza kukifanya, unatakiwa kuweza kushare hili faili na yule mwalimu. Kitu ambacho utaweza kufanya, utachukua hapa link, uta right click, utabonyeza hapa, itakwambia get link, utapata, itafunguka, itakupa link ya kushare naye huyu mwalimu. Kwa hiyo utacopy hapa, unaona hapa pameandikwa copy link, utacopy link copied, itakuonyesha, alafu utabonyeza done. Utakuja kufungua kwenye WhatsApp ya yule muhusika maybe, ukija hapa kwenye WhatsApp yake and then utabonyeza hapa kwenye mahali pa kuandika paste, utabonyeza sharing, itakuandikia Asia Ramadhani evidence for coaching session. Kwa hiyo utashare naye, atalifungua. Akitaka kuupload vitu, manake yeye atakuwa ana upload kwa kupitia hili faili. Atafungua hili faili, atakliki, itamleta kwenye kompyuta yake, itampeleka moja kwa moja kwenye. Kwa hiyo akitaka kushare, manake atakuja kwenye hiyo linki, atabonyeza hapo, itamleta moja kwa moja kwenye sehemu ambapo yeye anatakiwa kuweza kuupload faili lake. Sasa mwalimu tunamfundisha vipi jinsi au tunamwelekeza vipi jinsi ya kuweza kuupload faili lake? Tunakuja hapa, kuna unaona hapa kuna kwenye drive humu kuna new, unaona kuna new, atakuja hapa atafungua folder, ata create folder, ataliandika ni nini anachotaka ataandika jina la lile folder, maybe coaching session 1, maybe tarehe 20 mwezi wa 8, coaching session 1 tarehe 20 mwezi wa 8 2021. Ata create hapo, umeona eh? Akishali create hapo, maybe anataka kuweka sasa vitu, atakuja tena hapa atabonyeza new, ata upload file. Sasa ata upload file, ata create hapa, Itamwambia, itamleta huku kwenye, kama anatumia kompyuta itamleta huku. Kwa hiyo ata upload file mahali lilipo. Mfano kama ni hii hapa, maanake atakliki, itakuwa ina upload and then wewe consultant, lile file likishakuwa tu uploaded, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kuliangalia. Anaweza kufanya hivyo ku upload document, anaweza kuupload video, anaweza kuupload picture, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo tutavitumia kwa ajili ya kuweza kuassess hao walimu. Kwa hiyo iko hivyo. Nirudie tena jinsi ya kuupload. Atakuja hapa kwenye new, atakuja hapa kwenye file upload. Kama anataka kuupload folder, kwa mfano folder lina picha, yani tayari sio faili moja, anataka kuupload folder, atakuja kwenye kuupload folder. Unaona, atakuja hapa, atakliki, itampeleka kule kwenye lile folder kama ambavyo tulikuwa tumefanya, basi ataweza kuliupload lile folder zima, alafu na wewe utaweza kufanya nini? Utaweza kuliona lile folder baada ya kuwa limeshakuwa uploaded. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo tunakusudia, tunawasisitiza muweze kutumia kwa ajili ya kuweza kushare na walimu ili tuwaweze kushare na sisi hizi material. Kwa hiyo nitatuma hii video clip fupi ili tuweze kuisikiliza na tuweze kujua ili nini, tujue nini tunapaswa kuweza kufanya.